Kufuatia ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, mfasiri nyota Sheikh Hamis Suleiman anakuletea tafsiri ya ndoto na majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na tafsiri zake pamoja na maana ya majina hayo. Ungana naye katika vipindi vyake kupitia linki hii unayoitazama.
Allahu qaribu, Allah qaribul mujibu, Allah Allahu qaribu, Allah qaribul mujibu, Allah junduka rabbi narju, hizbuka rabbi narju, انزل علينا جندا زلتهم يوم البدر, جندك ربي نرجو, حزبك ربي نرجو, انزل علينا جندا أنزلتهم يوم البدر.
Je, ndoa yako inalegalega? Nashadir ni dawa mujarabu kabisa ya kurudisha heshima nyumbani kwako. Nashadir ni dawa maalum yenye mchanganyiko wa miti ya aina mbili maarufu ambayo humfanya mwanaume kuwa imara na bora katika tendo la ndoa. Dawa hii ni mchanganyiko wa Zanjar na Nashadir. Ni dawa ambayo haina kemikali wala madhara kwa mtumiaji. Nashadir hurudisha heshima ndani ya nyumba na kufanya uimara wa ndoa yako. Matumizi ya dawa hii. Dawa Nashadir, unachotakiwa kufanya, bandika maji ya uvuguvugu. Chukua maji kwenye glasi, weka vijiko viwili vikubwa vile vya chakula, na dawa hii inatakiwa unywe dakika 15 kabla ya tendo. Na baada ya hapo, baada ya kupita dakika 15, mambo yanakuwa mujarabu kwako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi qal وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. Amma ba'd. Ikhwani, ndugu zangu, yarhamukumullah biidhnillahi tabaraka wa taala. Ama leo ni kwa siku nyingine tena tunapeana mambo makubwa kabisa katika majina yake subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, nikwambieni ya kwamba leo nakufikishia jina la Mwenyezi Mungu Alwadud. Alwadud ni jina moja kubwa sana sana sana, jina ambalo lina taalifi nyingi sana, taalifi alqulub, yani kuziunganisha nyoyo kwa watu wenye kutaka mahaba, mapenzi na kadhalika, basi anatumia jina hili Alwadud. Mwanachuoni anasema i'lam anna ma'na alwadud huwa alladhi yuhibbu alkhaira lilkhalaiqi fayuhsinu ilayhim wa yuthni alayhim wa huwa qaribu min ismihi arrahim. Sema tambua ya kwamba maana ya wadud, jina hili la alwadud ndilo jina la Mwenyezi Mungu ambaye anayependa kheri kwa waja wake, lakini pia ndiye Mwenyezi Mungu ambaye anawafanyia mambo mazuri mazuri walimwengu, lakini pia ndiye Mwenyezi Mungu ambaye anawatengenezea sifa walimwengu. Wa huwa, naye huyu Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, wa huwa, nalo hili jina lake Allah tabaraka wa taala Alwadud, tunasema karibu min ismihi Rahim. Lina yani utendaji wake kazi na uharaka wake liko sawa sawa na sambamba na jina lake Mwenyezi Mungu linaloitwa Ar-Rahim. Wadhalika huwa Allah, kwa sababu Alwadud Mwenye utia upendo ni Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, mwenye kuwaunganisha watu ni Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, lakini yeye ndio mwenye kuwahurumia katika hali za namna hiyo, ni yeye Mwenyezi Mungu. Walmutaqarrabu ila Allahi bihi la yakunu muhtajan ila alkhalqi multaqa aldhahir bilqubuli, dhahir bilqubuli, kwamba kuna mtu ambaye atakayefanya taqarruba ila Allah, atakayejikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa jina hili, bihi, kwa jina hili la Alwadud, la yakunu muhtajan, hatakuwa ni mtu mwenye kuhitaji. Mathalan, akawa ni mtu mwenye kuwa na mahitaji mengi sana, basi kwa kufanya kumwita Mwenyezi Mungu Alwadud, basi jina hili litaenda kumfanyia mambo mazuri ya ndani, dhahira ya ndani, ya nje na batina, yaliyopo ya ndani kabisa, bilqubuli, kwa kutiliwa kubuli, yani kwa kukubalika na kupokeleka na kuweza kutendewa yale anayoyahitajia. Yapo mambo ya nje. Ya nje ni yale mambo ambayo yanayoonekana kila mtu akaona neema zako, mazuri yako, na unataka Mwenyezi Mungu ayatimilize. Lakini pia yapo yale ya batin, mambo ya ndani kabisa ambayo hakuna atakayeweza kuyaona isipokuwa ni wewe tu na Allah Tabaraka wa Taala. Basi Mwenyezi Mungu pia atimilize, lakini pia Mwenyezi Mungu ayajalie yawe na kabuli kwake yeye la ilaha illa Allah na kwa waja wake subhanahu wa subhana. Tumia jina Alwadud. Lakini pia tunasema walahu min khulwa tu'ta sahibuhu at-tawaddudu fi alqurba, kwamba mtu ambaye anayedumu hili jina la Alwadud nalo lina khulwa, lina khulwa yake maalum ya ndani ya siku 7. Mtu atakaa katika khulwa yake, na khulwa tumeieleza kwamba ni mtu kujitenga, kuwa katika chumba cha faragha yeye peke yake, akawa anamwita Mwenyezi Mungu ya Wadudu, ya Wadudu, ya Wadudu, ya Wadudu, ya Wadudu, ya Wadudu. Hili jina la Wadudu ukiangalia katika ule mpangilio wa majina yake Allah Tabaraka wa Taala ni jina la 48. Kwa hiyo ukawa unamwita Mwenyezi Mungu ya Wadudu ukiwa ndani katika khulwa yako. Lakini pia khulwa hii maana yake ni kwamba usije ukasemeshwa na mtu, ukaongeleshwa na mtu, mara sijui akakuuliza hili. Yani uwe sehemu ambayo ni tahir, safi kabisa, ambayo unajua hapa fikra zangu, mawazo yangu, akili yangu, moyo wangu unavielekeza kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, inni dhahibu ila rabbi sayahdini. Unakuwa katika hali ya namna hiyo. Kwa unapokuwa katika hali ya namna hiyo, kaa katika khulwa yako, kaa umejitenga, unamwambia Mwenyezi Mungu, basi wewe ambaye unafanya hivyo, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atakuruzukia ule ukaribu, yani kupendeka mbele za watu, muonekano wako mzuri mbele za watu, kukubalika mbele za watu, kutafutwa, yani wewe ukawa ni dhahabu mbele ya watu, ni lulu mbele za watu, kwa sababu tu umedumu katika kutaja jina la Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala linaloitwa Alwadud. Lakini pia tunasema wa huwa an yakthur al-istighfari fi sair al-awqati ar-riyadiyya au riyada, kwamba huyu ambaye elekea katika hiyo khulwa yake, moja ya shuruti zake huko ndani anatakiwa akae, basi alete wingi sana wa istighfari, amtake msamaha sana Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Astaghfirullah, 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 Allah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Unalepoleta istighfari yake Allah Tabaraka wa Taala, jua ya kwamba unachuma mambo mengi nje ya yale ambayo unayafikiria, kama jinsi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alivyoeleza katika suratu Nuh. Anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, istaghfir rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara Wayumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Allah tabaraka wa taala anasema istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, muombeni msamaha Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, kwa sababu yeye Allah hajaacha hata siku moja kumsamehe mja wake pindi anapomwomba msamaha. Yursili samaa alaikum midrara, kwa kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa makosa uliyomkosea. Wakati wewe ukifanya hivyo ukisema astaghfirullah, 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 kwa sababu tu unataka yale makosa uliyomkosea jana, uliyomkosea juzi, uliyomkosea mwezi uliopita, Mwenyezi Mungu akusamehe. Kumbuka ya kwamba kwa kufanya hivyo kuna kitu kingine kinachozalika ndani yake pasina hata wewe mwenyewe kufikiria. Wakati wewe unafikiria Mwenyezi Mungu nisamehe makosa yangu nilokosea, lakini Mwenyezi Mungu baada ya kukusamehe kuna vitu vingine anavyokuongezea. Ndio maana Allah anasema yursili samaa alaikum midirara, kwa kuomba tu istighfari Mwenyezi Mungu atakunyeshelezeni mvua, mvua yenye neema. Wayumdidikum bi amwali wa banina, lakini pia Allah tabaraka wa taala atakufanyieni tamdid al-amwali, yani mali zitakuwa ni nyingi katika ardhi. Kwa hiyo kama wewe unamuomba msamaha Mwenyezi Mungu, mali zitakuwa nyingi kwako wewe, na banina pia watoto watakuwa vizuri na afya njema. Wayaj'al lakum jannati wayaj'al lakum anhara, lakini pia Mwenyezi Mungu atakujalieni mabustani yatakuwa mazuri, mabustani yatapendeza vizuri kabisa, na mito itapatikana, hakutakuwa hakuna shida ya maji kuhangaika huku na huku. Kumbuka hata maji Mwenyezi Mungu anasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, kwamba Allah tabaraka wa taala amejalia kwa maji ikawa kila kitu kikawa ni hai. Kwa hiyo tunasema biidhnillahi tabaraka wa taala, atakapokuwa katika ile khulwa, anasema an yakthura al-istighfar fi sairi al-awqat ar-riyad, afanye istighfari nyingi sana kwa ndani ya muda wote atakao kuwepo katika ile riyadha yake au ile khulwa yake aliyojitenga kwa ajili ya kumdhakiri Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunasema wayadhkuru ismu alwadud arrahim, huko ndani huko atakuwa namtaja Mwenyezi Mungu kwa jina Alwadud Arrahim, Alwadud Arrahim, Alwadud Arrahim biqauli. Lakini hii wadud wa rahim yenyewe utakuwa unaiita kwa ya unida, utaanza kusema ya wadudu ya rahim, ya wadudu ya rahim, ya wadudu ya rahim, ya wadudu ya rahim. Unavuta tasbihi yako tu, ya wadudu ya rahim, ya wadudu ya rahim. Subhanallah, ya salam. Au yaqul subhana arrahim alwadud, au unaweza ukamwita tena Mwenyezi Mungu ukiwa huko huko ndani uko umejitenga faragha, unamweleza Allah majambo yako. Unaweza ukamwita kwa sigha nyingine ukasema subhana arrahim alwadud, ukasema subhana arrahim alwadud, subhana arrahim alwadud, subhana arrahim alwadud, subhana arrahim alwadud. Utaangalia wewe ni ipi ambayo iliyo rahisi kwako, itumie hivyo. Lakini pia tunaendelea wa min khawasi hadha alismi, khawasi zingine zinazopatikana kwa jina hili la Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, jina la 48 hili tunasema almahabbati daima, wa huwa an yaktuba fi batini qirtas ya wadudu ya wadudu ya wadudu. Tunasema jina hili la Alwadudu ni jina ambalo linatengeneza mahaba ya kudumu zaidi na zaidi. Kwa watu wenye kutaka mahaba na mapenzi, basi atengeneze kwa jina hili amwite Mwenyezi Mungu ya wadudu ya wadudu. Nalo inatakiwa uliandike jina hili Alwadudu fi batini qirtas bimidadi tahira ya wadud ya wadud. Uandike katika karatasi kwa wino uliokuwa ni msafi kabisa, uandike ya wadudu ya wadudu ya wadudu. Fanya utaratibu huo. Thumma yadurru hawlahu ya wadudu ya rahim ya wadudu ya rahim. Kisha baada ya kuwa umeshaandika ile ya wadudu vizuri kabisa, sasa huku pembezoni mwake huku utamalizia, utaizungushia yale maneno uliyoanza kuandika mwanzoni, utayazungushia maneno yake kuyazungushia huko ya wadudu ya rahim ya wadudu ya rahim ya wadudu ya rahim ya wadudu ya rahim ya wadudu ya rahim. Subhanallah. Na pia utamalizia subhana arrahim alwadud subhana arrahim alwadud subhana arrahim alwadud. Kisha wayamhi bimai wayaghsiluhu, utaifuta ile yale uliyoandika kwa maji, kisha utayakoga. Fa inna Allaha ta'ala yarzuquhu almahabba walqubul, kwa kufanya hivyo Mwenyezi Mungu atakuruzukia mapenzi makubwa ya kupendwa na watu, lakini pia Mwenyezi Mungu atakuruzukia kukubalika mbele za watu. Kila utakayeongea naye atakukubalia, kila utakayeongea naye atakusikiliza, kila utakayeongea naye ahadi zako mtakamilishana vizuri, kila utakayeongea naye mipango yenu itapangika vizuri. Yani kila ulichokiongea kauli yako itakuwa na pawa kwake, na mahaba na mawadda yote itakuwa kwako katika hali za namna hiyo. Lakini pia tunasema waman arada alqubul tamma falyaktub ismi alwadud warrahimi walatuf warrauf hurufa mutafarriqa. Mtu ambaye anataka kukubalika, mtu anataka kukubalika, mathalan unagombea kwenye mavyama yao huko labda sijui, au unagombea cheo sehemu yoyote ile, unagombea nini, chochote kile unachokigombea, yani unagombea, unataka upate, unataka upitishwe, unataka upigwe kura, sijui ufanye nini. Nyie mnajua huko. Haya, mtu huyu atafanyaje? Tunasema mtu huyu ambaye atakayeiandika jina hili Alwadudu, kisha baada ya wadudu akaandika jina Rahim, jina la Mwenyezi Mungu linaloitwa la Rahim, kisha likaandikwa jina Atuf, kisha likaandikwa jina Rauf, hurufa mutafariqa, lakini andike kwa herufi zilizo katika ni ile hurufu almuqatta'a, zile moja moja. Kisha wayakhudhu adadahum ma'a ismi man arada, kisha achukue jina lake yeye mwenyewe huyu ambaye anayetaka kukubalika huko anakotaka kwenda kukubalika, pamoja na jina la huyu ambaye anataka akubalike kwake, achukue jina lake pia, kisha na lenyewe liandikwe pale. Fa innahu yanalu ma yurid, akichukua ile iliandikwa, kisha akakoga kwa nia njema kabisa, akamfuata yule mtu kwenda kumweleza haja zake, bana, mimi nataka kazi hapa kwako. Basi wallahi hutorudishwa isipokuwa umekubalika kwenda kuifanya hiyo kazi, hiyo tenda utakuwa umepewa vizuri tu bila shaka yoyote. Tena wenyewe wanasema kiulaini, hakuna tatizo lolote, kwa sababu umetanguliza jina lake Allah zito kabisa linaloitwa Alwadud. Lakini pia tunasema waman akthara min dhikrihi kana mahbuban inda sairi alkhalaiq wayathbitu Allahu ta'ala quluba alkhalqi ala mahabbatihi, kwamba mtu ambaye atakayeweza kulifanya wingi sana wa kulitaja hili jina Alwadud, kwamba yeye ndo akawa dhikri yake analitaja sana, ya Wadud ya Wadud ya Wadud ya Wadud ya Wadud ya Wadud ya Wadud, na hata akiomba dua zake ataomba, lakini lazima amalizie ya Wadud ya Wadud ya Wadud. Kwa hakika kwa kufanya hivyo basi utamwona mtu huyu anakuwa ni mwenye kupendwa sana sana sana, atatokea kuwa anapendwa sana ala sairi almakhluqati, kwa wana viumbe vyote vya hapa ardhini, wawe wanadamu, hata wale sibai, wanyama wakali wale, wanaweza ikawa kwake wanapata ile atfu, upole, na yule mtu akapita na wala wasiweze kumdhuru. Kwa hiyo katika hali kama hizo, kwa hiyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atamthibitishia katika nyoyo za wanadamu ya viumbe zake, mahaba ya kumpenda, atakuwa anapendwa tu katika nyoyo za wanadamu. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unaona kama husikiki, unachukiwa, hupendwi, husikilizwi, basi jitahidi sana kumwita Mwenyezi Mungu kwa jina lake Alwadud, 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 au kama jinsi utaratibu tulivyoeleza kama ya Wadud ya Rahim, ya Wadud ya Rahim, ya Wadud ya Rahim, au kwa maneno kusema Subhana Rahim Alwadud, Subhana Rahim Alwadud, Subhana Rahim Alwadud, Subhana Rahim Alwadud. Fanya utaratibu huo, utaona mazito na matukufu yake Allah tabaraka wa taala, namna gani nyoyo zinavyokimbilia kwako kwa hurma na utukufu wake subhanahu wa subhana. Lakini pia tunasema waman kataba ism alwadud والحسيب في قرطاس ومحاه وغسله لا يقع عليه بصر أحد إلا أحبه. Na pia jina hili Alwadud, mtu atakayeliandika jina hili Alwadud, lakini pia akaliongezea na jina lingine la Mwenyezi Mungu linaloitwa Alhasib, jina hili akayaandika mawili haya katika kartasin tahiran bimidadin tahir, kwa karatasi iliyokuwa safi na wino uliokuwa msafi, ukaandika ya wadudu ya hasibu ya wadudu ya hasibu ya wadudu ya hasibu, ukaandika hivyo, kisha wamahahu wa ghasalahu, kisha ukalifuta lile karatasi, maji yake sasa yale ukaweza kuyakoga. Tunasema la yakau alaihi basarun ahad illa ahaba, hakuna jicho lolote litakalodondokea kwako isipokuwa jicho hilo litakalodondokea kwako litakuwa na mahaba na furaha na kukupenda na kukufurahikia katika hali za namna hiyo kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Lakini baada ya kumwita Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, inatakiwa uisome dua hii kuthibitisha hayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala uliyoweza kumwomba kwa kutumia jina lake tukufu Alwadud. Utaanza kwa aya hizi kisha utakuja kwa dua hiyo nitakayoimalizia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa awhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wala takhafi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayk inna radduhu ilayki waja'iluhu minal mursalin. وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. فلما رأيناه أكبرناه وقطعن أيديهن وقلنا حاش لله ما هذا بشرا إن هذا ما هذا وقلنا حاش لله ما هذا البشر إن هذا إلا ملك كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا ودود يا ودود يا ودود، أنت الذي أعلنت سر المحبة والمودة في القلوب أهل الإيمان، وتجليت بنور القائم وسر دائم على الأرواح، فعرفت الأشباح وتجليت باسمك الودود على الأرواح. أسألك بسر سريان حبك في جميع خلقك، كما ألقيت الوحي في قلب نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أن تسخر لي روحانية Ismik alwadud innaka antal mahmud alma'bud ajib ya wadud ajib ya wadud ajib ya wadud. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Kwa kufanya dua hii biidhnillahi yarhamukallah, utaweza kuona mahaba na mapendo makubwa sana na mafanikio makubwa kwa yale ambayo unayoyahitajia. Kumbuka Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ndiye ambaye katuelezea kinaga ubaga katika kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, kwamba Allah ana majina mazuri, muombeni kwa majina yake. Inshallah na mimi nakuachia sadaka yangu hii, itumie, ilinde, ihifadhi, ili uweze kufanikiwa katika maisha yako ya sasa na ya baadaye, na uweze kuwasaidia ndugu zetu wengine watakaokuja katika zama zinazokuja. Lakini pia kabla sijakwambia uondoke, hapo chini kabisa ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Maandishi hayo yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo ibonyeze mara moja. Kufanya hivyo utajihakikishia au umejihakikishia kuwa ni mwanafamilia wa channel yetu hii pendwa kabisa, ambapo kila mambo mazuri yatakayokuwa kijiri, wewe utakuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza, mwa mwanafamilia wa kwanza kufikiwa na mazuri hayo. Inshallah nikuage kwa kusema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.